Harusi tunayo. Bila shaka siku njema hujulikana asubuhi. Na kwa familia mbili hizi ilikuwa ni siku njema ya kushuhudia harusi ya jamaa wao, kwani walifika kutoka kaunti ya Kakamega hadi mji Naivasha ili kuwa hapa kwa wakati kwa sherehe yenyewe. Hakika ni kuwa wakati mwingine mambo kanganya hujitokeza kwa siku iliyokuu kama hii na kwa kiwango fulani kuvuruga siku. Wengine hutamka nuksi au nuhusi. Nuksi ya maharusi hawa ilianza punde tu baada ya wao kuondoka nyumbani mwendo wa saa 4 asubuhi wakielekea kanisani, pale ambapo basi hili lililokuwa kawabeba wazazi, ndugu na jamaa wa familia ya bi harusi kukwama topeni.
Sasa ikienda juu.
Dereva wa basi hili hakufahamu kuwa ardhi ilikuwa ya nyesa na hivyo basi hili kung'atwa ardhini na tope hata kabla ya kuondoka hapa. Juhudi za kupiga jeki basi lenyewe kwa kulisukuma hazikufaulu na hivyo kuomba msaada kutoka kwa gari lililokuwa kambeba bwana harusi, hata ingawa halikuwa na uwezo wa kutatua shida iliyokuwemo. Kila mmoja alijitosa kwa namna awezavyo kutatua hali, wengine wakiamua kuyaleta mawe, wengine mchanga uliokauka, lakini hakuna tumaini lililojiri. Hapa ndipo baadhi yao walifahamu kuwa nguvu iliyohitajika hapa haikuwa ya maarifa au miraba minne, huku wengine wakisalia kadua. Baada ya tinga hili kuwasili ikawa ni afueni mioyoni kwa wengi, lakini wapi?
Sasa hapo tunashindwa ni nini? Miguu yote ilikuwa tu juu, lakini sasa gari inazunguka tu, haifanyi nini? Haitembei. Ndio tukashindwa ni nini? Tukaambia watu washuke chini, ikawa bado imefanya nini? Imekataa tu. Ndio tukaanza kuchimba.
Na lisilo na budi hutendwa, kwani wengi waliamua kumkimbilia Maulana kwa ombi.
It's true, he comes in 11th hour. I'm so grateful and glory be to his name.
Nahisi vizuri, angalau sikuwa na hiyo wasiwasi, lakini God has done it.
Saa 11:30 jioni ikawa ndio ule wakati uliongojewa na wengi wa kuwapatanisha wawili hawa kuwa mume na mke, wakati ambao ulitazamwa kuwa wa maagano ya siku njema katika harusi. Willy Njiru, QTV, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.